Na wewe unaweza ukawa uko mahali hapa ukawa unahoji kwamba mimi ninatoka hapa nilipokwenda kule nakotaka kwa njia gani? Lakini nataka nikwambie katika asubuhi ya leo, Yesu anasema na wewe asubuhi ya leo kwamba misiba yako unatakiwa uiache hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka tujifunze somo linalosema kuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya. Mtu yeyote anayemkubali Yesu na kumfuata lazima akubali kuwa kiumbe kipya katika maisha yake. Kama huwezi kukubali kuwa kiumbe kipya, maisha yako yataendelea kama yalivyo, wala huwezi kufika ulikokuwa unatarajia. Kwa sababu kuwa kiumbe kipya ni mabadiliko. Kuwa kiumbe kipya ni mabadiliko ya rohoni. Yale mabadiliko ya rohoni yanapojaa ndani ya roho yako huleta matokeo hata nje na watu wakathibitisha. Ndio maana hata Petro aliambiwa hata kutembea unatembea kama Yesu, hata kusema bado unasema kama Yesu, kwa sababu alikuwa amekubali mabadiliko ya ndani. Tafasiri yake kuwa kiumbe kipya. Alipobadilika ndani yakatoa matokeo mpaka nje. Jamani, Yesu asifiwe. Leo tunajifunza kuwa kiumbe kipya. Unaweza ukawa uko mahali hapa ukasema mimi si mtu wa kuwa kiumbe kipya, nilikwisha kuwa kiumbe kipya zamani, maana nilimpokea Yesu. Lakini nataka umwambie jirani yako kwamba je, umeshakuwa kiumbe kipya? Usiogope. Kila anayemhitaji Mungu aweze kumuona lazima akubali mabadiliko ya ndani, yaani kuwa kiumbe kipya. Hakuna atakayeurithi uzima wa milele bila kubali mabadiliko na kuwa kiumbe kipya. Naomba tusome kitabu kile. Tusome kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Jamani, Yesu asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yanapita, kisha anakuwa kiumbe kipya. Ambaye amekubali kuwa kiumbe kipya lazima akubali kubadilika. Ndiyo maana amesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tarudia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Unaweza ukasema mimi kuwa kiumbe kipya hainihusu, kwa sababu nilimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Kumbe ndani yako bado mabadiliko ya ndani ambayo Mungu anahitaji hayajakawa sawa. Bado unatembea na tabia zile za awali, bado unatembea na njia zile za zamani, bado unatembea na tabia zile ambazo zilikuwa kabla haujamjua Yesu. Hapo nataka nikwambie usijipe moyo, bado haujawa kiumbe kipya. Mwenye kiumbe kipya lazima matokeo ya ndani ndiyo yanayofanyika mpaka nje, na kisha watu wakamwona Bwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Lazima mambo ya kale yapite, lazima tabia za awali zife, lazima mwenendo wa kwanza ufe, lazima njia za kwanza zife. Ninataka nikwambie zinakufaje. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuua tabia za awali. Unapoingia kuwa ndani ya Kristo, zile tabia za kwanza zinakufa. Ukiona bado una tabia zile za awali, bado haujawa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Zile tabia za awali, mtu aliyemkubali akaingia ndani ya Kristo, akakubali kuwa ndani ya Kristo, lazima abadilike ndani. Anapobadilika ndani, hata mwili utabadilika. Maana yake na tafasiri yake, hata tembea atatembea kama Mkristo, hata kuvaa atavaa kama Mkristo, maana ni mfuasi wa Yesu Kristo aliye hai. Watu wengine hatuwezi hata kujihoji kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Alivyovaa utaelewa. Maana ni matokeo ya ndani yanaonyesha nje kile anachokiishi. Na Mkristo aliyeokoka, unapotembea watagundua na kusema huyu yawezekana naye ni mtu wa wale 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 wanaosema waliookoka. Kwa sababu tabia za mtu aliyeokoka zinaambukiza mpaka mwili, zinapotoka ndani zinaambukiza hadi mwili. Hata kuongea kwako, hata kuenenda kwako kunaonyesha kwamba kuna nguvu fulani ya Yesu uliyoivaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyoisha nilikuwa natembea sehemu, tulikuwa watu wawili, nao wakapita, wanaofanana wenye macho mekundu, wanaonyesha wana kama wiki hawajaoga, lakini ukiwaangalia, mtu mmoja yule niliyekuwa naye akasema kuna watu wanafanana na maisha wanayoyaishi. Hawa ukiwaangalia ni wavuta bangi, na ukiwaangalia wanafanana na vibaka. Jamani, Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kile kilichoko ndani kinaonyesha hata sura na muonekano, hata mavazi natembea. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye matendo na maisha ya kale amekuyasulubisha pale msalabani pamoja na Kristo, lazima akubali tabia yake, maisha yale yabadilike, mfumo wa maisha aliyoyaishi ubadilishe. Ni nani anayekubadilisha? Ni Yesu Kristo peke yake. Tafasiri ya kuwa ndani ya Kristo ni kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana wa maisha yako na Mwokozi wako. Ukimkiri ukakubali kuingia ndani, anaanza kukutengeneza. Anakutengeneza siku kwa siku, anakutengeneza tabia zako, anakutengeneza maisha yako, anakutengeneza moyo wako, anakutengeneza hata mwendo, hata tembea na kusema. Hatusumbuki kujua kwamba huyu mtu ana Yesu ndani yake. Wewe unaweza ukajipa jibu, kwa sababu nataka nikwambie mfano mdogo. Ukiona wewe mtu anapokuambia mtumishi wa Bwana Yesu asifiwe kwenye kundi la watu, unapotezea kama hujamsikia, haujawa ndani ya Kristo. Jamani, anayenielewa sema amen. Yaani ninakupa kidogo kionjo ili utambue kwamba Yesu yuko ndani yako na wewe umekuwa kiumbe kipya. Haiumizi kichwa hata mtu akikwambia mtumishi mwenzio, jamani Yesu asifiwe mtumishi wa Bwana, ukaanza kupotezea ili usijulikane Kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, usijulikane kwamba wewe umeokoka, usijulikane kwamba wewe uko ndani ya Kristo, usijulikane kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya. Tabia hizo zinaonyesha wazi kwamba wewe ni wazi haujawa kiumbe kipya. Hiyo haihitaji kuumiza kichwa, iko wazi tu, hicho ni kionjo kidogo. Jamani, anayenielewa sema amen. Mwambie jirani yako kwamba mtumishi wa Bwana anapokuambia Yesu asifiwe kwenye watu, wewe unapotezea. Kuna watu, tuna ndugu zetu, tuna jamaa na marafiki, tuna wafanya biashara, tuna watu mbalimbali maarufu. Tunapokuwa nao tukaambiwa Yesu asifiwe aliye hai, tunapotezea. Tunapotezea kwamba huyu atanielewaje? Maana hajaokoka, maana hamjui Yesu. Kwa sababu hiyo inabidi wewe upotezee. Kama unapotezea ndugu yangu, nasema pole. Kuna vionjo vyepesi kama hicho, haihitaji kuumiza kichwa, hauhitaji kujiuliza uliza. Ikiwa Yesu hamkiri hadharani, ikiwa Yesu hamkiri wazi mbele ya watu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, bado haujawa kiumbe kipya katika safari yako. Unahitaji Yesu akutengeneze. Ninataka nikwambie, Mungu alifanya mbingu na nchi, akaumba vyote vinavyoonekana kwa muda wa siku 7. Lakini leo Mungu anaumba tena mioyo yetu na maisha yetu. Mpazie Bwana amen. Mungu leo anaumba mioyo ya watu. Kama unabisha ukamuulize Paulo alipokuwa anaitwa Sauli, alikuwa na tabia gani, aliishi kwa njia gani? Lakini Mungu alipoingia ndani akamtengeneza ufahamu, akamtengeneza moyo wake, akaitengeneza nafsi, akampa moyo wa kustahimili. Hata ilipofika siku moja, wanatembea na wanafunzi wake, wanamwambia Paulo, usirudi Yerusalemu, wataenda kukuua. Lakini Paulo kwa sababu yuko ndani ya Yesu, amekwisha kuwa kiumbe kipya, alisema mimi niko tayari hata kufa. Mtu yeyote ambaye amekuwa kiumbe kipya anatembea na Yesu waziwazi, anatembea na Yesu bila wasiwasi, kwa sababu ndani yake anasikia msukumo, kwa sababu ndani yake anasikia kuwaka, kuendelea kumuinua Bwana, watu wamjue, watu watambue Mungu ni nani, watu wamtambue Yesu ni nani. Na mimi ninataka nikwambie leo, ingia ndani ya Kristo uwe kiumbe kipya. Yawezekana uko nje, yawezekana uko sebuleni, haujazama ndani ya Kristo, akakutengeneza, akakusaga ukawa kiumbe kipya. Jamani, Yesu asifiwe. Kuwa kiumbe kipya, moja ni kubadili mtazamo. Mtu yeyote anapotaka kuwa kiumbe kipya, lazima mtazamo wake ubadilike katika maisha yake. Vile ulivyoishi, vile unavyoishi, lazima ukubali kubadilishwa. Ukitaka kuwa kiumbe kipya, lazima ukubali Yesu akubadilishe mfumo wako. Mfumo wa maisha yako usipobadilika, utakuwepo kanisani kama dini, utakuwa unajifurahisha kama dini, utakwenda kusifu na kusifu na kuimba kama kawaida, lakini hautaona matokeo na wala hutaona kule unakokwenda. Maana yake ulikuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Anayekubali kuwa kiumbe kipya lazima mbili, abadilishe ufahamu. Ufahamu wake aubadilishe. Ni nani Badilisha. Kuna watu ambao walikuja kanisani kutubu na kuziacha dhambi katika hali ya kawaida. Huo ni mfano. Na kuna mtu mwingine alienda kwa machungu akasema, mimi siwezi kuishi hivi, siwezi kuwa naishi hivi, nitakaa hivi mpaka lini? Mbona maisha haya nateseka? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anapokwenda kutubu na kuziacha dhambi, ufahamu wake unamwelekea Mungu. Ule ufahamu wake ni rahisi kubadilika, kwa sababu Mungu anaanza kumtengeneza upya, anaanza kumuumbia moyo mwingine, anaanza kumuumbia maisha mengine, anaanza kumuumbia ufahamu mwingine mpya. Huyo ni mtu anayekubali kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetaka kuwa kiumbe kipya lazima mwenendo wake na tabia zake zibadilike. Tatu, mtu anayetaka kuwa kiumbe kipya lazima mwenendo wake na tabia zake zibadilike. Ukiona wewe unaishi kama ulivyokuwa kabla hujaokoka, lazima utambue kwamba bado wewe hujawa kiumbe kipya. Hata kama uko kanisani au unaenda kanisani, huwezi kumuona Mungu kwa viwango, huwezi kupata majibu yako kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana zile tabia zako zitakuwa bado zimo ndani yako. Yale maisha ya kwanza yatakuwa bado yanaendelea katika maisha yako. Tusome kitabu cha Mithali 8:13. 8:13 inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu. Jamani, Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kama hujachukia uovu, hauwezi kuwa kiumbe kipya. Imesema kwamba mtu yeyote anapokwenda kuziacha dhambi na kutubu, lazima awe na uchungu ndani, kuchukia ile njia anayoishi, kuchukia maisha yale anayoyaishi. Mtu huyo Yesu huingia ndani yake, humtengeneza na kuwa kiumbe kipya. Na sasa ni hatua nyingine, na maisha yanakuwa mengine, yanabadilika yale maisha ya kwanza. Watu wanaanza kumuona maisha yake, watu wanaanza kumuona tabia zake. Mbona tabia za kwanza sio vile alizoziishi? Tulifikiri kama vile anatania, kumbe ndivyo anavyokwenda, kwa sababu amekubali kuchukia uovu. Ukiwa kanisani, ukiwa umeokoka, lakini haujachukia uovu, unaona kawaida. Ukikutana na watu wanaoongelea dhambi, ukikutana na watu wanaoongelea uovu, wewe unaona kawaida, bado haujakubali kuwa kiumbe kipya. Jamani, anayenielewa aseme amen. Haujakubali kuwa kiumbe kipya. Maana ya kumcha Bwana na kuwa kiumbe kipya, lazima ndani yako uchukie uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alishaona mtu anauawa aliyeiba? Mtu aliyeiba akifumaniwa sehemu, kila mmoja anaweka jiwe. Hata maiti ilipokufa unashangaa na mtu mwingine anarushia hapo jiwe kwamba alichelewa kupiga, kwa sababu anachukia hiyo tabia. Hata sisi katika safari ya kwenda mbinguni lazima tuchukie uovu, lazima tuchukie dhambi. Hakuna aliyekuja kwa Yesu akichukia uovu na dhambi akatubu asiyebadilika. Aliyekubali kuchukia uovu Akakubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alimbadilisha kuwa kiumbe kipya, na hata tembea yake ana furaha na amani, maana anaye Yesu ndani yake, maana anajua yeye ni kiumbe kipya ndani yake, anaona mabadiliko. Anapoona dhambi anachukia. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nilikuwa mnywaji wa pombe sana. Siku ambayo sijanywa pombe lazima ninywe konyagi. Konyagi nilikuwa naita mzalamu, ameweka mikono juu mpaka ashushe. Bwana Yesu asifiwe. Mzinga nilikuwa nakata peke yangu. Bia nilikuwa nakunywa kama maji hata tungekesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo ni ushuhuda. Lakini nilipokwenda mbele za Yesu, nilikwenda kwa machozi nalia. Nikasema nitaishi haya maisha mpaka lini? Baba, naomba unisamehe. Baba, sitarudi nyuma tena, sitaishi maisha haya. Yesu akasema karibu sana. Sasa ninataka nikwambie, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Nikiona mlevi anakunywa pombe, nikiona mlevi anavuta sigara, ninasikia hasira kwamba nimwambie neno ajue kwamba Yesu anaokoa. Yuko Yesu anayeweza kubadilisha, yuko Yesu nimwambie, yuko Yesu anayeweza kubadilisha maisha yake. Huwa ninawaambia walevi, nawaambia ninyi hamkunywa pombe. Nilikunywa pombe zaidi ya hivyo unavyokunywa. Lakini nataka nikwambie, ninakwenda kwa njia ya kumfariji, alafu namgeuka nampa neno, namwambia njoo huku, nami nalikuwa kama wewe, nalikuwa mlevi kama wewe, lakini Yesu akanibadilisha, Yesu akanifanya kiumbe kipya. Njoo huku na wewe Yesu akutengeneze. Yesu wetu anatutengeneza. Mungu aliumba kwa siku 7 vyote vikaisha vikakamilika. Lakini leo anaumba roho za watu, anaumba mioyo ya watu ambayo imeshindikana. Ukitaka kujiuliza uliza, siku tukienda mbinguni utamuuliza yule kahaba Mariamu aliyekuwa anamuosha nywele kwa kibeta cha marhamu Yesu wakati wa mazishi. Tutamuuliza kwamba wewe ndani ya maisha yako ulipoenda kutubu ilikuwaje? Alienda kwa machungu, alienda kwa hasira ya kusema mimi nimechukia haya maisha, haiwezekani mimi niwe barmaid, haiwezekani mimi niwe malaya wa kimataifa. Mariamu alikuwa ni malaya wa kimataifa, sio yule anayejiibaiba mara moja moja na kanisani anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye kama ni nyakati hizi katika Afrika Mashariki hapa ni wa kujirusha Nairobi, Kampala, South. Huyo ndivyo alivyoitwa Mariamu. Kile kibweta tu cha marhamu mpaka Yuda alikionea wivu, akasema mbona anakimwaga, si tungeuza tukapata shekeri zikawasaidia masikini. Maana kilikuwa ni kibete cha chupa ya thamani kubwa. Kama umo hapa unajiiba wewe si Mariamu, chukia huo uovu, uje kwa Yesu kate shauri. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa ni malaya wa kimataifa, sio yule anayejiibaiba mara moja moja. Lakini Yesu akamtengeneza, akamtengeneza moyo wake, akatengeneza fahamu zake, akatengeneza mwili wake, ukafa hakuwa na tamaa. Leo Yesu nasema wewe hauna mizigo migumu, hauna shida ambayo Yesu atengenezi. Ukikubali Yesu hapa hapa, unaacha mizigo yako, halafu unakuwa kiumbe kipya, unatembea kwa furaha, unatembea kwa amani, maana umekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananiambia tuna somo linalosema kuwa kiumbe kipya. Na sasa tunasema kuchukia uovu ndiko kumcha Bwana na kuwa kiumbe kipya. Nataka nikwambie, kuna mtu mmoja ni jirani yangu, ni mzee wa kanisa hapa mjini. Anasema Yeye alitubu zaidi ya mara tatu. Kila akitubu anakaa siku kidogo anaenda kunywa pombe. Kila akitubu anashangaa amerudi kunywa pombe na marafiki zake ni wa kwenye pombe. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani ya Wachina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akifika baa anachukua ile hela ya mshahara wa mwezi anakabidhi counter. Hataki kutoa hata senti. Kama wanaiba wale mabamedi, yeye hajui, anachojua ni kunywa atoshe. Alikuwa anakaa baa mpaka ziishe. Siku moja baada ya kuwa ameshatubu mara tatu, na kwenye kampuni ile walikuwa ni watu waliookoka. Siku moja anakwenda kuweka pesa baa, amepokea mshahara. Akakaa siku tatu, siku ya nne familia iko karibu tu kama hapo, lakini mke wake amemtafuta hamuoni. Yeye ni kulala baa na kunywa pombe, lakini nyumbani hata dagaa hawana. Mke wake siku ya nne akaja amebeba katoto, akasema, baba, nimekutafuta siku tatu, leo ni siku ya nne, nasikia upo hapa tu lakini sijakuona. Akasema, niko hapa mama, hela imeisha sasa, niko hapa mama. Akanyenyekea. Wakati anaongea hivyo, akaja bosi wake, msimamizi wa hiyo kampuni ya Wachina, akamwambia, wewe bwana fulani, sitaki nimtaje jina, kuanzia sasa mama, maana ni jirani yangu, kuanzia sasa wewe kazi umesimamishwa, umekuwa mlevi mpaka kazi imeshindikana kufanyika inavyotakiwa. Maana mke naye akasemaje? Yule bwana akasema, mama twende nyumbani kwanza, na wewe bwana twende nyumbani. Mwanamke naye akasema, hapana, hata mimi nimekuja kukuaga, yamenishinda, naenda nyumbani. Bwana Yesu atusaidie. Alimwambia yule bwana bosi wake, akamwambia twende nyumbani. Akamwambia na yule mama, twende nyumbani kwanza, tutoke hapa baa. Walipofika nyumbani, yule bwana alimuomba yule bosi wake, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akasema, bwana, mimi naomba uniombee sala ya toba, niache hizi pombe kabisa. Yule bwana akasema, mimi siwezi kukuombea sala, tumeomba zaidi ya mara mbili, leo ni mara ya nne unataka. Sasa sisi hatuwezi, hatuna Mungu wa namna hiyo. Yule bwana akaomba, naomba uniombee, mimi pombe nimeamua kuacha. Kila siku ulisema hivyo hivyo, lakini ulirudi kwenye pombe. Yule bwana alipoona mke wake anakusanya vitu anataka kuondoka na kazini amefukuzwa, akasema, hamtaki kuniombea sala, sasa mimi nimechukia pombe, nataka nijiombee mimi mwenyewe. Akaingia ndani akachukua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Akaja katikati yao akasema, ee Mungu uliye hai, kama kweli upo, na kweli najua upo, haya ninayosema ndiyo aliyokuwa ananishuhudia. Ninasema Mungu nisamehe pombe nilizokunywa na uovu wote. Kuanzia sasa Mungu, kama upo, nikinywa uniue, sitarudi kunywa pombe mpaka leo. Akasema amen. Akasema hamtaki kuniombea, mimi nimejiombea. Huyo bwana tunaye hapa Kahama, kipindi hicho alikuwa Runzewe. Basi wakati huo alipomaliza kuomba sala, yule msimamizi akawa ameondoka. Yule bwana siku ya kwanza alikuwa anasali kanisa la KKKT. Yule bwana akaenda nyumbani, akaendelea na mambo yake, wakaanza kuwa wanamchungulia. Siku ya kwanza hiyo ikapita, anaendelea vizuri. Siku wiki ya pili anaendelea vizuri, kazini hayupo, lakini wanaendelea kumfuatia. Akaenda kwenye kanisa la TAG, akasema mimi huku wanapokuwa wanakunywa kidogo siendi, maana hao marafiki ndio wanaosababisha nini. Sasa mimi nimechukia pombe, tena maisha haya sitaki hata kuyasikia. Basi yule bwana akaendelea miezi mitatu, akapewa uzee wa kanisa, akaendelea mpaka leo ni mzee wa kanisa, kiongozi kanisa kubwa hapa kati mjini. Ukifika hapo Social Pub Liko kwa pembeni, kanisa kubwa inayo la maelfu ya watu. Ni mzee wa kanisa kiongozi, na nyumbani akajenga, ana jumba kubwa. Jumba kubwa anaishi, na alikuwa haishi, alikuwa anakunywa pombe mpaka anajikojolea. Yesu anataka wale wanaochukia uovu. Yesu anataka wale wanaotaka mabadiliko wachukie uovu, waje kwa uchungu ndani ya mioyo yao, wakisema Yesu, ninasarenda kwako, ninaacha vyote, nimeamua kukufuata. Hao Yesu ndiye anawatafuta siku ya leo. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo, kama unajiibaiba, unachoropoka, unatenda uovu, kama Yesu humdhibitishi hadharani, Yesu anakutaka leo akutengeneze. Maana anasema chukia uovu kwanza. Ukisha kuchukia uovu ukaja kwa Yesu, lazima akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana alikuwa analipa ushuhuda, ana usafiri, na mwingine alitoa sadaka hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anao uwezo wa kututengeneza. Hauna tabia iliyoshindikana, hauna tabia ambayo haiwezekani. Cha kwanza nataka nikwambie asubuhi ya leo, chukia uovu, hayo maisha unayoishi. Chukia hiyo tabia inayokusumbua. Ukiichukia ukaenda kwa Mungu na hasira za kutaka kuiacha, lazima ubadilike. Sema amen. Yesu kazi yake ni kubadilisha. Anakuambia moyo mpya na maisha mapya. Lazima ukubali kubadilika. Ukichukia uovu, hayupo anayemwacha. Kila aliyechukia uovu kwa hasira na uchungu alimbadilisha. Na hata kwenye maombi yako usipoomba kwa uchungu, hiyo inaitwa ni maombi ya kupayuka, hayapati kibali, kwa sababu naomba kwa mazoea, Mungu anaona ni kawaida. Lakini ukienda kwa machungu kama Hana, Hana aliishi bila mtoto. Hana aliishi miaka mingi. Hana alikuwa anamwomba Mungu, sio kwamba yeye kuwa tasa alifurahi, aliomba miaka mingi sana, lakini siku alipochukua hatua ya kuchukia, akachukia maisha ya kutokuwa na mtoto, alienda kwa uchungu. Biblia inasema alikuwa na uchungu moyoni mpaka anatetemeka, midomo inacheza, anaomba ndani yake ameugua. Mungu akampa mtoto. Hata kwenye maombi yako, kama hauna uchungu kuchukia kile ambacho Mungu unaona hajakitengeneza, kama hauna uchungu wa kutaka kwamba Mungu atengeneze hicho kitu na njia yako, huwezi kumwona Mungu, wala huwezi kupata mabadiliko, wala huwezi kupata majibu, maana anajua unapayuka kwa mazoea ya kutamka. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Kupayuka maana yake ni nini? Ni kuomba maombi yasiyo na uchungu ndani. Sio, mnanielewa? Yaani kuomba kutoka katika kinywa kwenye mazoea. Baba, katika jina la Yesu, wewe haushindi toka zamani. Fanya kwangu e Bwana, fanya kwangu e Bwana. Na kesho utayari umesahau yale maombi, unaanza kuomba mengine. Mungu hawezi kufanya. Ukiwa na nguvu ndani ya moyo wako wa kuchukia kile unachotaka Mungu akifanye, ukawa na hasira ya kuchukia, kwa nini haujafika kule unakotaka, kwa nini haya hayajatokea, utaomba kwa uchungu kila siku, hautasahau. Utatembea njiani unaongea, utatembea njiani unaomba, maana una uchungu, unataka matokeo. Hana alitembea anaongea mpaka mume wake akamuuliza, hivi mke wangu umekunywa pombe, umekunywa mvinyo? Akasema hapana, ninaomba Mungu anisaidie nipate mtoto. Akamwambia maombi yako na sala zako zipate kibali, na Mungu akampa mtoto. Hana hakuomba siku moja, lakini yale maombi yote aliyoyaomba nyuma hayakuwa na kibali, yalikuwa ni ya kupauka.
Yalikuwa ni ya kupayuka kwa sababu aliomba kama kawaida. Unajua kuna yale maombi ya kawaida ambayo hata kesho unaweza ukasahau, ambayo unaweza ukasahau hata baada ya dakika ngapi, ukaanza kuwa na furaha kwamba Mungu amesikia wakati haujaona matokeo. Lazima uombe mpaka kieleweke. Omba mpaka uone matokeo. Omba mpaka upate matokeo. Simama katika njia zako, endelea kumwambia Mungu. Yesu anasema katika kitabu cha Luka 18, akatoa mfano ya mtu mmoja ambaye alikuwa akimwendeaendea hakimu yule kadhi dhalimu, akasema, mimi kwa kuwa simchi Bwana, lakini pamoja na hayo huyu mtu anayenisumbua kwa kunijiajia, nitamfanyia matakwa yake ili asiendelee kunisumbua. Na Yesu pale chini anasema, na Bwana je, hatafanya kwa sababu ni zaidi ya huyo dhalimu? Yesu wetu lazima afanye. Tabia sugu katika maisha yako zipeleke kwa Yesu. Nenda kwa uchungu, nenda kwa kuchukia huo uovu. Watu wengine wanapambana na dhambi, hawapambani na uovu. Uovu unafanya kuwa dhambi. Unajua uovu, Yesu anasema katika kitabu kile cha Isaya 59, anasema maovu yenu na dhambi zenu yamezuilia hata Bwana asituangalie na hata asisikie maombi yetu, kwa sababu uovu ni kutembea ndani na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mipango ya dhambi ila hujatoa matokeo ya dhambi. Huo unaitwa uovu. Unatembea na tamaa. Leo unatembea na tamaa, unasema lakini, baadaye tena unajirudi, unasema lakini. Unatembea na uovu wa kumfikiria mtu, unatembea na uovu wa kutomsalimia mtu kwamba alikwisha kukukosea, hautaki kumsamehe, hautaki kutoa uovu. Unatembea na uovu wa tamaa, ndani yako umepanga mipango na hata haijakamilika. Ninataka nikwambie leo, huo nao ni uovu Yesu anautaka. Hauwezi ukaomba maombi yako Mungu akayasikia, kwa sababu ni kizuizi katika maisha yako. Chukia uovu, alafu uje kwa Yesu, uone maisha utakayoyaishi, uone nguvu ya kimungu, uone nguvu ya majibu yako, uone matokeo ya maombi yako. Ninataka nikwambie, utatembea kifua nje kwa sababu yuko Mungu, yuko nguvu ya Mungu ndani yako, iko nguvu ya Mungu ndani yako inaendelea kukutengeneza. Mungu wetu habahatishi, anafanya tena, anasema, anaangalia neno apate kulitimiza, anaangalia agano lake apate kulitimiza. Hata Daudi amesema, nalikuwa mzee nalikuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yuko hapa kwa ajili yako. Usinitazame mimi, mtazame Yesu anayeweza kukubadilisha. Mimi ni msemaji tu, mimi ni mtumwa tu, lakini ninakwambia nina uhakika na Mungu huyu aliye hai. Yeye habahatishi, lazima afanye. Tusome kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 18. Kuna mtu yuko hapa tusomee? Basi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Nitarudia, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu tumejiweka kwenye vifungo. Yesu ametusamehe dhambi zetu zote, amezifuta dhambi zetu na uovu wetu wote.
Lakini tumekuwa wa kumkumbusha Mungu uovu wetu na dhambi zetu. Tumekuwa watu wa kuangalia nyuma maisha tuliyoyaishi. Ukiangalia kila mtu mwingine anasema mimi nilikuwa mzinzi, kwani nyewe mnakula raha? Mimi nilikuwa nakula raha, nilikuwa nakula kuku kwa mlisha, niwe hakuna kitu, lakini nikaamua kuokoka. Unafufua dhambi zako, huo sio ushuhuda, bali unamshuhudia kwa kuonyesha kama ufahari. Huo sio ushuhuda. Unafufua dhambi zako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Mungu amekusamehe dhambi zako, Mungu amezika dhambi zako. Tena anasema hatazikumbuka hizo dhambi, lakini wewe umekuwa wa kuziinua na kuzionyesha mbele za Bwana, na hata shetani akapata nafasi ya kuweza kumiliki maisha yako, na sasa tamaa zikapata nafasi. Umekuwa wa kuomba bila kuona majibu, kwa sababu unatembea kwa kutafakari njia za zamani. Na ukitafakari njia za zamani lazima urudi nyuma. Hata wana wa Israeli walipokuwa wakitafakari, kutafakari nyama na pilau, wakitafakari vitunguu saumu, walikumbuka mpaka matikiti. Wakati wanaenda nchi ya ahadi, wakakumbuka mpaka vitunguu vya maji. Katika jina la Yesu nakwambia, kubali kubadilika, usikubali kukumbuka mambo ya zamani wala ya kwanza. Hiyo dhambi inakula kanisa mpaka leo. Kanisa la Mungu limeliwa kwa sababu ya kukumbuka mambo ya kwanza. Watu hawashuhudii kama ushuhuda, bali wanashuhudia mambo yale walioyaacha kama tishio na kuonyesha kwamba wao walikula starehe. Hapo haujamsaidia unayemwambia, bali unajiangamiza wewe mwenyewe. Mwambie njoo kwa Yesu. Kama Yesu mwenyewe anasema, kama Mungu mwenyewe anasema, dhambi zako sitazikumbuka nimezistiri. Wewe kwa nini unaziingilia kuziongea kama kusherehesha sitole katika maisha yako? Hiyo dhambi inakula watu wengi. Hiyo dhambi inakula watu wa Mungu, kwa sababu wengi hawataki kukubali kuziacha kutafakari na kuyaishi maisha ya zamani. Shetani huwaga anatunza kumbukumbu. Kuna vitu ambavyo zamani vilikuwa vinaitwa CD. CD, kanda, hivyo vyote shetani anavyo vya kipepo. Kila maisha uliyoyaishi kabla hujaokoka aliandika. Kila tabia uliyokuwa unaishi kabla hujaokoka aliandika. Na hiyo huwaga anainua, anaangalia huyu alipenda tabia gani ambayo ilikuwa inanisherehesha mimi shetani. Anaanza kuangalia kwenye kumbukumbu zake. Anaanza kutumia zile kumbukumbu, anakuingizia, anakurushia mikanda usiku umelala, unaona yale maisha uliyokuwa unayaishi. Na watu wengine tumeshindwa kukemea. Unaangalia, ukiangalia anasimamisha picha, inaanza kuingia taratibu. Leo hutafanya, kesho utafanya, utarudi nyuma, kisha yale ya zamani utaanza kuyaishi, kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako itaisha kwa sababu ya kukumbuka maisha uliyokuwa unaishi, tabia zile ulizokuwa unaziishi, kwa sababu unazitafakari, kwa sababu unatafakari, utaona Mungu hana nguvu katika maisha yako. Utaanza kuona heri urudi nyuma, kama wana wa Israeli walitamani kurudi kwenye vitunguu, walitamani kurudi kwenye matikiti. Mungu anawaambia mnakwenda nchi ya raha na amani, mnakwenda kwenye nchi ya asali, lakini wakakumbuka matikiti badala ya kukaza mwendo. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo, shetani asikurudishe nyuma. Usikubali kukumbusha dhambi za nyuma, usikubali kukumbusha maisha uliyoyaishi. Yesu anakutaka ufike Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kukumbuka nyuma, kukumbuka mambo ya kwanza ni kufa. Andika, wewe unayeandika. Kukumbuka mambo ya nyuma ni kufa kiroho. Yeyote anayekumbuka nyuma lazima afe. Lazima afe, kwa sababu atarudi tu Maana ameruhusu. Na unaporuhusu tu kukumbuka ya nyuma, ukayatafakari dakika moja, dakika mbili, lazima yaendelee kujirudia rudia mpaka ukubali. Utashangaa nguvu ya Mungu inaisha ndani yako. Ulikuwa unaomba ndani yako hauombe. Ulikuwa na machungu ya kuomba huna. Ulikuwa unaomba unafunga hufunge, kwa sababu tayari shetani ameshaingiza picha zake za zamani ulizoziishi. Mwisho utaona hasara. Utaona kwamba ni hasara kumfuata Yesu. Maana hutaona nguvu, utaona nguvu kubwa kule ulikotoka. Kama wana wa Israeli waliona maisha mazuri ni kule walikotoka, kwa sababu walitafakari mambo ya nyuma kwa muda mrefu. Na wewe nataka nikwambie asubuhi ya leo, unayetafakari mambo ya kwanza na ya kale, wewe utaenda kufa. Ni wakati wa marekebisho, ni wakati Mungu anakutaka ubadilishe mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi. Kuna mnyama mmoja anaitwa mbwa. Yesu asifiwe. Mbwa akifika kwenye nyama haangalii tumbo lake, anaangalia kula nyama. Anakula mpaka anapitiliza, anakula mpaka anapitiliza, anakula mpaka tumbo linaenda inaning'inia. Lakini akisha kufika mbele anaanza kutapika. Akisha kutapika anasema siwezi kukubali nimepata hasara, yaani nyama hii kweli iniondoke. Anarudia tena kwenye matapishi. Anayenielewa sema amen. Tusirudi kwenye matapishi kama mbwa. Wana wa Israeli walitamani kwenye matapishi, maana Yesu amewatoa. Kila hakikuwa chakula tena cha kuwafanya waishi hai kuliko ile mana iliyowafanya watembee jangwani. Wakaanza kukumbuka matikiti na vitunguu vya maji na vitunguu saumu na hata tikiti. Hivyo vitu ni vitu vya kukumbuka kwa mtu aliyeahidiwa uzima wa milele na furaha na amani kule walikokuwa wanaenda. Vilikuwa sio vitu vya kukumbuka. Na wewe leo shetani anatumia mitego ya kukukumbusha mambo ya kwanza, kukukumbusha mambo ya kale. Unapoamua safari ya kwenda mbinguni, kaza mwendo usiku na mchana, kaza mwendo hata kwa kufa, useme mimi niko tayari hata kufa. Hao Mungu anawapenda walio na misuli ya imani. Watu kama hao Mungu anawataka. Na watu kama hao Mungu lazima wainue. Huwaga hawaachi kama walivyo, lazima wainue, hata anawatumia kama fimbo ya kumpigia shetani. Wakati mwingine ukiona wewe una misuli ya kusonga mbele, ukiona jaribu kubwa linakutetemesha kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi, usije ukakata tamaa. Mungu anampigia fimbo shetani. Umemwona mtu yule? Sijui mnanielewa? Yaani nasema hivi, wewe uliye na misuli ya kumwomba Mungu na kusonga mbele, ukiona jaribu limekaa muda mrefu, lakini wewe ukaendelea kuomba huoni majibu, Mungu anamchapia fimbo imani yako shetani kwamba umemwona mtu yule. Hamjanielewa? Wewe unayemcha Bwana, Mungu huwa ananyamaza wakati anamchapia shetani imani yako. Ananyamaza, hatoi majibu kwa haraka, kusudi shetani aende, unaona hawezi kuniacha huyo. Ayubu anasema nalienda mbele sikumwona Bwana, nalienda nyuma sikumwona Bwana. Laiti ningemwona ningepeleka madai yangu kwake, lakini simuone. Wakati huo Ayubu anamwomba Mungu, haoni majibu. Ndipo walipotokea maadui wakakama wanamwambia wewe mkosee Mungu ufe. Ndipo walipotokea marafiki zake na mke wake wakamwambia mkosee Mungu ufe. Kumbe wakati huo Mungu anamchapia fimbo imani ya Ayubu shetani. Kuna watu wamenielewa hapo? Kwa hiyo wewe kama una misuli ya kusonga mbele, ukiona majaribu yamesimama kwa muda mrefu, Usife moyo, ni wakati wa kusonga mbele. Ni wakati shetani anapigwa kutumia imani yako, kwamba unamuona mtu yule. Maana wakati Mungu anapotumia imani yako kumwonyesha shetani, huwaga Mungu hajibu. Tunaita wakati wa ukimya. Lakini Ayubu wakati wa ukimya hakunyamaza. Alisema hatimaye Mungu wangu atasimama, na hata kama hatasimama, moyo wangu utamuona Bwana. Yupo Mungu hapa. Yupo Mungu tunayemwamini. Si wakati wa kuzimia, si wakati wa kushindwa. Daudi anasema katika Zaburi, ukiona unazimia wakati wa tabu, ujue nguvu zako ni kidogo. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe tena. Tunaye Mungu katika maisha yetu. Tuende tukaangalie faida za kuchukia uovu. Faida za kuchukia uovu. Mtu anayechukia uovu atatamani kuwa na Mungu wakati wote kwa kila jambo. Mtu anayechukia uovu lazima akae karibu na Mungu wakati wote na kwa kila jambo. Haijalishi ni jambo gani anamshirikisha Mungu, maana alijua ndio uhai wake. Unajua sisi tuliokoka, uhai wetu ni Mungu. Uhai wetu ni Mungu. Kuishi kwetu ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba ya pili. Atatamani kuwa naye katika njia ya wokovu. 4, atakuwa na maombi ya uchungu kwa kumtafuta Bwana. Jamani, Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia hasara za kukumbuka mambo ya kwanza. Utashindwa katika wokovu kuendelea. Moja hiyo. Mbili, utaona kuwa yale uliyoyaacha kuwa ni mazuri kuliko wokovu. Hiyo ni hasara ya kukumbuka mambo ya kwanza na ya nyuma. Utaona kuwa yale uliyoyaacha kuwa ni mazuri kuliko wokovu ulio nao. Tatu, utatembea kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kuangalia nyuma, yale ya nyuma yakakuingia ndani, unaanza kuibiwa ile nguvu ya Mungu. Kuomba hutapata nguvu ya kuomba, hata kama utaomba kama kawaida, hata kama ni kuamka utaomba maombi ya kawaida, hata kama ni kwenye shida utaomba maombi ya kawaida ambayo hayawezi kutoa majibu. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka. Yeye alikuwa ameokoka. Baada ya kuwa ameokoka, siku zimeenda, akaanza kutamani mambo ya nyuma, maisha aliyoyaishi. Akaanza kufika mahala akashindwa hata kuwa naomba kwa viwango. Akaamua akaanza kuwa maomba, anasema, Mungu, naomba unisaidie nakokwenda na kushukuru kwa kuwa umenilinda. Amen. Anainuka naondoka. Siku zilizoenda akaona hata kutamka haiwezekani, Akaandika maombi kwenye karatasi ya asubuhi na jioni wakati wa kulala, akabandika kwenye ukuta. Akiamka, akitaka kulala asubuhi, akitaka kulala usiku, anaangalia kwenye yale maombi ya jioni ya usiku, anasema Mungu kama ilivyo hapa namba 1. Akiamka asubuhi anasema kama ilivyo hapa kwenye maombi ya kuamka, anaendelea kazi. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu ya Mungu ikitoka ndani yako lazima ushindwe, lakini nataka nikupe siri ya kimungu. Ukiona mtu alianza kwa vishindo, alianza kwa ujasiri, Roho wa Mungu akawa ndani yake, ukiona amerudi nyuma, ujue amerudishwa na mambo ya kwanza. Kama nilivyosema, shetani anatunza maisha yako, kumbukumbu za maisha yako yote. Lazima akukumbushe yale uliyoyaishi, aliyokuwa anaona unayafuatia kwa viwango vikubwa. Kama ulikuwa ni mlevi pombe sana, anatunza huo mkanda, anaanza kurudisha. Utaanza kusema lakini povu ya bia haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa ni mchepukaji, utaanza kuona mwili unawaka, huwezi kuushinda. Maana unapambana nao wewe mwenyewe, Yesu hayumo ndani yako. Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo wakakaa ndani yake, mwili umekufa kwa sababu umesulubishwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ndani ya kusulubishwa na Yesu. Yuko Mungu ndani katika maisha yako kutokukumbuka mambo ya kale. Hayo mambo ya kale yanadhoofisha kanisa la Bwana. Hayo mambo ya kwanza yanadhoofisha kanisa la Bwana. Mpaka leo makanisa yamedhoofika kwa sababu ya kukumbuka mambo ya kwanza. Shetani ametunza ule mkanda. Unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Panga siku uanze kuunguza mikanda na TV. Rekodi zote za maisha yako zimetunzwa. Ndiyo maana kila unapotembea unakumbushwa maisha ulionayo, maisha uliyoyaishi na haya ulionayo. Ukiona unaona maisha ya wokovu ni mzigo, tayari shetani amepata kuingiza mguu wake katika maisha ya wokovu kwa kukukumbusha mambo ya nyuma. Ninataka nikwambie asubuhi ya leo, anza kufanya research katika maisha yako, maisha uliyoyaishi na mabadiliko ulionayo. Je, unatembea kwenye mabadiliko ya Yesu au umeanza kuwa na mabadiliko ya kurudi nyuma? Jamani, kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unashindwa kusonga mbele, anza kufanya research. Ukiona ulikuwa unaomba halafu nguvu zako zimeisha, kila siku wewe ni kuomba maombi mafupi ya kuamka, tayari hapo shetani ameshaanza kuingiza mguu. Hata kwenye biashara yako shetani anaingiza mguu kama unapenda biashara sana. Yaani unatafakari biashara kuliko Mungu, unakosa hata muda wa kumtafakari Mungu. Imani yako ya kwanza iangalie ulivyoanza. Imani yako ya mwanzo umepeleka wapi? Imani yako ya kwanza mpendwa, mbona umeiacha? Imani yako ya mwanzo umepeleka wapi? Imani yako ya kwanza mpendwa, mbona umeiacha? Tumwangalieni Bwana kwa maombi kila siku. Tumwangalieni Bwana tusibaki duniani. Mbinguni silele mama, ndugu zangu, na wala siendi mchezo, ndugu tuache. Safari ya kwenda mbinguni unapoianzisha, chukia uovu ndo siri. Kila siku jisachi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitaka kusafiri, nikitoka nyumbani tu, kila ninapotaka kusafiri, sauti ya Mungu inaniambia, hebu omba kwa ajili ya safari unayoenda, unaweza kupata ajali. Simba wa mjini ni ajali. Sijui mnanielewa? Simba wa mjini, yani mnyama anayeitwa simba unayomuita mwituni, kwa mjini ni ajali. Nimefanya hivyo mara nyingi, ndio maana hata siku ya nilishuhudia nimegongwa na baiskeli Nikiwa naendesha baisikeli nikagongwa na pikipiki, na pikipiki kaanguka na baisikeli haikuharibika, alafu ni kwenye mteremko nakimbia kasi. Na siku hiyo nilikuwa nimeomba. Nimesikia sauti inaniambia omba. Ukiona nguvu ya maombi kwa kila jambo inaisha, angalia nafasi ya maisha yako. Angalia nafasi ya wokovu wako. Anza kujisachi, wapi unaperea, wapi umepungua, wapi umerudi nyuma, wapi umetafakari mambo ya kale. Watu wanaosonga mbele kwa Yesu wanatembea kila saa, wanajisachi, haijalishi ni asubuhi, haijalishi ni jioni, lazima ajisachi kama yuko sawa. Akisafiri anajisachi, anajiuliza, Yesu akija sasa hivi naenda mbinguni? Ukiona siku tatu zinaisha hujajiuliza swali, hivi Yesu akija leo naenda mbinguni? Ujue bado unaishi maisha ya zamani, sio kiumbe kipya. Jamani, anayenielewa sema amen. Mtu anayeenda mbinguni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anajiuliza, hivi Yesu akija naenda mbinguni? Akiwaza tu kawazo kadogo kabaya kabaya kakapita, anaomba msamaha mara mia mia, anaona kama hajasamehewa. Ndio maana anaanza kujihoji kwamba Yesu akija leo naenda mbinguni. Unajua sisi hatukuokoka kama burudani. Sisi hatukuokoka kama kujifurahisha. Hatuko hapa kwa ajili ya dini, tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Tuko hapa kwa ajili ya uzima wa milele katika ulimwengu wa roho, siku ile Yesu anapokuja tuende mbinguni. Soma Ezekiel 33 mstari wa 31. Mtu mmoja atusomee kwenye Biblia. Huo mstari Roho amenifundisha, sijauandika. Aliye na Biblia atusomee Ezekiel 33 mstari wa 31 hadi 32. Ndio. Nao huja kama watu wajavyo. Naomba utulie. Nimesema sisi hatukuja hapa kama dini. Hatukuja kama watu wajavyo mbele za Bwana. Watu wa dini huja kama watu wa kawaida, kama wajavyo, si katika roho na kweli, si katika wokovu na uzima. Tunapookoka maana yake tumeokoka, tunamfuata Yesu Kristo, tunaenda mbinguni, tunasafiri. Mateso na shida, majaribu na dhiki ni sehemu ya maisha yetu na ni mapito tunapita. Ndio. Watu wa namna hiyo hukaa mbele kama watu wanavyoabudu, kama watu wanaomtukuza Mungu. Sisi hatuko hivyo. Ndio. Na maneno ya Mungu huwa wanayasikia watu kama hao wa dini, na hata wasiyatende. Ndio. Na kwa vinywa vyao wanasimama kama wacha Mungu, kama wanaosafiri kwenda mbinguni, lakini kumbe ni wa hapa hapa. Sisi hatuko wa hivyo. Kumbe mioyo yao inatafuta faida yao wenyewe. Ndio. Natazama wewe Mungu umekuwa kama wimbo mzuri sana. Ndio. Tulia hapo. Natazama watu wamemfanya Mungu kuwa kama burudani. Kuna wengine utawakuta kanisani wakimaliza kusifu wanaondoka. Hata wewe ni shahidi. Kuna wengine wakimaliza kusifu na kuabudu wanasinzia, neno hawasikii. Kwa sababu wao wamemfanya Mungu kama burudani. Wanafurahia kuwepo kanisani. Ndiyo maana neno la Mungu limesema hao watu huja kama wengine wanavyokuja. Yaani kama watakatifu wanavyoenda kanisani, ndivyo na wale ambao hawaabudu katika halisi wanakuja kanisani na kuwepo katika kawaida kawaida. Jamani, Yesu asifiwe.
Lakini mioyo yao iko mbali. Hujifanya watu wenye upendo mwingi, lakini si upendo wa kumpenda Mungu katika roho na kweli. Sisi si watu wa dini. Mwambie jirani yako, sisi si watu wa dini. Ukiona amenuna unaweza ukahama kiti, maana huyo ni adui wako wa wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio watu wa dini. Kazi yetu ni kusonga mbele katika shida na raha. Sisi tunamtanguliza Yesu kwenye misiba na shida, tuwe tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu. Tukiishi maisha hayo, Yesu kwetu tunatembea kifua mbele. Unajua, nataka nikupe siri moja. Paulo mpaka anasema mimi hata kufa niko tayari. Ndani yake alikuwa anasikia nguvu. Ukisikia wewe unaogopa kufa, unaogopa kufa katika Kristo, ujue Yesu hauna. Ukisikia mimi naogopa kufa, alafu kuomba unaogopa, unashindwa, Yesu huna. Mtu anayemuomba Mungu ni jasiri kama simba. Anapomuomba anasema mimi niko tayari kwa lolote, maana Yesu ninaye. Yaani ukiwa na Yesu unatembea kifua mbele. Ukiwa na Yesu una amani, ukiwa na Yesu una furaha, ukiwa na Yesu unasikia nguvu ya kusonga bila kuchoka. Amen. Hao ni watu ambao wanakuja kidini, wanaishi kidini, ndani yao hakuna Mungu halisi. Ndiyo Biblia imewasema, ndiyo Isaya anawasema, ndio kitabu cha ndio nabii Ezekiel anawasema hao watu ambao wanakuja kama wengine wajavyo. Sisi hatuji kidini, tunakuja kwa kumuona Yesu, tunakuja kwa sababu tuna Yesu, tunakuja kwa sababu tunasafiri, tunakuja kwa sababu tunaenda mbinguni. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu wetu yuko mahali hapa. Anawataka watu wenye ujasiri wa kumtaka Mungu. Ukiona nguvu zako zinaisha, ukiona unachoka njiani, badala ya kusonga mbele, nguvu zako ni chache. Anza kurudi nyuma, kutafuta nguvu mpya, kutafuta ushindi, kutafuta ujasiri. Ninampenda mbwa sehemu moja, yeye akiwa anawinda huwaga anafuata nyayo na harufu. Akikimbia mbele anaweza kutoka hata hatua 50 mbele. Akiona harufu ile ya kwenda mbele haiendi, anarudi kurudi nyuma, anaangalia nimeacha wapi njia. Akishaipata ile njia na mwelekeo na mguso, anaanza kunyoka ile njia, kwa sababu amegundua kwamba amepoteza. Na sisi watumishi wa Bwana tunapokuwa tunazimia njiani, tunapaswa tujichunguze, ni wapi tumekwama, ni wapi tumeacha njia, ni wapi tumeacha harufu, ni wapi tumeacha njia ya kweli. Kila siku kuitwapo leo usiache kujichunguza. Hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati Yesu anarudi. Wengi wanazimia. Hii dunia ni bahari, imewameza wengi, wamepotea. Tulikuwa wengi katika safari ya kwenda mbinguni, lakini leo ni wachache. Wengi wameangalia dunia hii na vitu vyote vya dunia hii ambavyo vinabaki hapa. Usiangalie dunia, angalia vilivyo juu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Dunia hii inapita. Ni sawa, maisha ya duniani ni muhimu, lakini usizamishe kichwa 100% ukamsahau Mungu ukakosa muda. Mungu ni wa kwanza, mali nyuma. Maana uhai tulionao ni Yesu. Ukitanguliza mali, je, Mungu akisema uhai na utaka, hiyo mali itakusaidia nini? Jamani, anayenielewa aseme amen. Ukitanguliza maisha ya dunia hii na fahari ya dunia hii mbele, Mungu ukamwacha, na Mungu akasema sasa ninautaka uhai wako, muda mimi umeisha wa kwangu. Hiyo faida ya mali na dunia hii inakusaidia nini? Mali ya dunia si kitu. Fahari ya dunia hii si kitu.
Mungu kwanza. Mtu mmoja katika Biblia, Petro anampenda, alisema, Bwana, sisi tumeacha vyote, tumeamua kukufuata, tutapata nini? Swali hilo wakati Petro analiuliza, anamuuliza Yesu, ni baada ya kuona watu waliokuwa wanamwandama Yesu wameshindwa kusonga, wamemwacha Yesu, wamerudi nyuma kwenye kazi zao. Lakini kwa sababu Petro alimuona Bwana katika maisha yake, pale alipokuwa akivua samaki, matendo yake, akaingia kichwa na mwili mzima kwa Yesu, akazama ndani yake. Aliona mimi Yesu siwezi kumwacha. Alizidi kumuuliza maswali, lengo lake ni apate faraja aendelee, sio apate majibu arudi nyuma. Na sisi tunatakiwa tutafute majibu kwa Bwana, tusonge mbele. Akauliza swali, kwa Bwana, sisi tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akamjibu, katika ufalme wa mbinguni lazima ukae na Bwana, na katika mali ya duniani lazima upate. Kwa hiyo hata katika safari ya wokovu tulionao, mali tuzihitaji, lakini Mungu awe wa kwanza. Maisha tuyatake, lakini Mungu awe wa kwanza. Sisi kuishi ni Kristo. Yesu akisema hata sasa hivi ondoka, unaondoka. Tunasikia fulani amefika hapo, amejikwaa, amekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni mavumbi, sisi si lolote. Ukilijua hilo, utaomba mpaka unalia, utaomba mpaka unalia. Unaweza ukaomba ukalia hata saa nzima, kama Mungu akikufunulia. Akikufunulia kulijua hili kwamba sisi kuishi kwetu ni Kristo. Bila Kristo hatuwezi tukaishi. Wala si kwamba sisi ni wazuri, ni neema tu. Hiyo neema sisi tuliofunuliwa kumjua Kristo wa kweli, tusimame tumtafute kwa viwango, tusimame tusonge mbele, tusimame tumuone Bwana. Safari na maisha yetu ni mafupi. Safari ya dunia hii inapita, safari ya dunia hii inapita. Tuangalie kilicho juu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kama watu tuliokuja kuishi duniani. Tukae kama wapitaji, tukae kama kesho hatupo, tukae kama kesho tunajiondokea mahali hapa kwa ajili ya wokovu. Sisemi usifanye kazi, ninasema ukae kama unasafiri. Msafiri wakati wote yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka niseme jambo moja. Mungu anakupenda sana. Mungu anatupenda na wewe anakupenda na mimi ananipenda. Lakini anachotaka ni mabadiliko ya kuwa kiumbe kipya. Tukibadilika tukawa kiumbe kipya, tutaziona faida na tutaishi maisha ya furaha na amani wakati bado tuko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuing'ang'ania dunia, maana dunia inabaki hapa hapa, maana dunia itachoma moto, maana dunia inapita. Tumalizie kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaikansel hiyo kwa sababu ya muda wetu. Unaweza ukaikansel kwa sababu ya muda wetu. Yesu asifiwe. Yesu wetu yuko hapa. Ninaomba tusimame kanisa.